Mchezo wa kesho dhidi ya Gor Mahia ya Kenya.
Mi naweza sema tuko tayari. The whole squad tumekuwa Egypt na everybody walijituma na they gave everything in pre-season and everybody pushed themselves to the max, and I think we're all ready for the season coming.
Sawa, tunakaribisha maswali short and brief. Maswali? Question? Maswali? Saba.
Bajaber, mambo vipi? Karibu Tanzania.
Poa.
Nataka kufahamu kwa namna ambavyo unawafahamu Gor Mahia, nafikiri unaweza ukawa ni mtihani kiasi gani kukutana nao kwenye mchezo kama wa kesho, mchezo ambao ki Tanzania ni exhibition ambao wana Simba wanahitaji furaha. Nafikiri ugumu unaweza kuwa katika level gani kutoka kwako?
Naweza sema ni as much as ni friendly game, ni Simba haifai kuangalia any game like a friendly. I think every player anafaa kujua we have to win and we want to win. Every game is a must win for a club like Simba. So yeah, naweza sema we're prepared. We've analyzed them, we've done our homework. Na we're looking forward to the game tomorrow.
And then
Yes, asante. Naitwa James kutoka Times FM. Bajaber, ni experience yako ya kwanza bila shaka kucheza kwenye crowd kubwa kama ya Simba. Simba ni timu ambayo ina mashabiki wengi sana, na ukiangalia kwenye takwimu toka jana ni sold out tayari. Pengine kuna pressure kiasi gani kwenda kucheza mbele ya mashabiki almost 60,000 ambao wameketi kwenye viti kwenye uwanja mkubwa kama Benjamin Mkapa?
Mi sijawahi cheza mbele ya fans mingi ka wa Simba, but I think when I was making a decision to join Simba, the fans played a big part. You always, as a player, you want to play in front of thousands of people. Na you won't find as loving fans as Simba across Africa, I would say. And yeah, I'm looking forward to it. As much as kuna pressure, yes. But as a player, you always want that pressure. Pressure makes a diamond. So yeah, naweza sema hivyo.
mwingine? Yes sir.
Bajaber, unakwenda kukosekana kwenye mchezo wa kesho, hautokuwepo. It's probably pia unaweza usipatikane kwenye mchezo wa Ngao ambao unakuja. Lakini pia nilikusikia ukisema kwamba moja kati ya timu ambayo unatamani kucheza nayo ni Young African. Kukosa huo mchezo inazungumza nini kwenye career yako na ikiwa debut yako ya kwanza kucheza Simba?
Ni game moja. Naweza sema it's not the last game that we'll play against Yanga. And as a player, you want to play in those derbies. And you want to win those derbies. So I know our players are ready for the derby, and inshallah we'll win.
Petro.
Ni mwendelezo wa swali alilouliza aliyetangulia. Una injury, lakini najua mashabiki wengi wa Simba wako Sinza huko Magomeni wanatamani kukuona ukiwa uwanjani.
Naam.
Una nini cha kuambia mashabiki hao wa Simba ambao wana hamu ya kukuona lakini kwa hivi sasa uko na injury?
Takuwa bado. I'll still be there. Na I'll get presented inshallah.